Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yametengenezwa mahususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na tumeanza somo jipya hapo siku ya jana ama kipindi kilichopita, na kwamba tunaendelea na somo linalosema maombi na matoleo katika Agano Jipya, kwamba tunajaribu kuangalia mtizamo wetu na mwenendo wetu wa maombi katika Agano Jipya unatakiwa uweje. Lakini je, vipi kuhusu dhana ya kwamba labda Mungu anajibu maombi yangu sawasawa na sadaka yangu, Mungu anajibu maombi yangu sawasawa na kutoa kwangu? Vipi hiyo hoja kama hiyo ambao akina Hezekia walinyenyua, ambao tunaona kuna Kornelio ilitumika katika Matendo ya Mitume? Vipi kuhusu hayo? Je, yana ukweli kiasi gani katika mtizamo wa Agano Jipya baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo? Je, bado yana uzito ama hali imebadilika? Je, utaratibu umebadilika ama utaratibu uko vile vile? Kwa ili kuweza kujua yote hayo basi utayapata katika kipindi hichi ambacho, ama katika somo hili ambalo tunaendelea nalo la maombi na matoleo. Kwa hiyo waambie ndugu jamaa na marafiki wasikilize, maana najua ni eneo ambalo Wakristo wengi sana wameumia, Wakristo wengi sana wanalalama, Wakristo wengi sana wamefika mahali wanakata tamaa, wanasema sasa kama ni hivyo, mbona naomba Mungu ajibu? Mbona natoa Mungu ajibu? Nimetoa sadaka nene nikategemea Mungu anijibu, alafu baada ya kutoa sadaka nono ile Mungu hajanijibu. Kwa hiyo watu wako kwenye mkanganyiko, na huku bado watumishi tunaendelea kushindilia tu kwamba toa nene, toa nene, toa nene, mambo, toa sadaka nono, tia kwenye bahasha, alafu mambo yataenda vizuri, alafu mambo hayawi vizuri. Kwa hiyo tunataka tujibu hizo dhana zote, tuchambue, alafu tuweke utaratibu mzuri, tupate uelewa mzuri wa Agano Jipya, ili tutakapofanya maombi yetu na hapo tutakapoamua kutoa matoleo ambayo yanaambatana na maombi yetu, basi viweze kuleta matokeo ama tuweze kupokea matokeo ambayo tulikuwa tumeyakusudia katika mioyo yetu. Lakini basi kabla ya kuendelea, nataka tu nikukumbushe kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube. Channel yetu inapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza ukaingia pale ukasubscribe, alafu utakapoangalia video yoyote tafadhali usisahau ku like pamoja na kushare. Unapofanya hivyo rafiki, unakuwa umeshiriki katika kueneza na kusambaza injili ya Kristo. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia pale usiache kusubscribe, lakini pia tafadhali utakaposikiliza somo lolote, tafadhali share pamoja na kulike. Kwa kufanya hivyo basi unasababisha mafundisho ya Kristo yazidi kusambaa. Lakini nzuri zaidi, tuna uwezo wa kuletea mafundisho ya katika Telegram ama WhatsApp yako. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ya kutuma ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo basi nawe utaungwa, nawe utaweza kupata mambo pale na kuweza kusikiliza. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekubali kuwa mwanafunzi wa Kristo na kusikiliza kila siku na kuhamasisha wengine. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umeamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi kwa mapato yako unashiriki katika kuhakikisha kweli ya Kristo inasonga mbele na kuenea. Kumbuka sisi sote tumepewa agizo la kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa nafasi yako, iwe kwenye nafasi ya kuhamasisha wengine kusikiliza ama kufanya maombi ama kufanya matoleo, wote tumeagizwa. Si pendekezo, ni agizo. Na kama unasema Yesu ni Bwana, basi unatakiwa kutii agizo hilo. Mwanafunzi wa Kristo nani? Ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo, iwe kupitia maombi, iwe kupitia kuhamasisha, ama iwe kupitia kuchangia gharama za vipindi vya redio. Basi baada ya kusema hayo, nataka tusonge mbele.
Haleluya. Alafu tuendelee na somo letu. Kumbuka somo linasema maombi na matoleo katika Agano Jipya. Msisitizo ukiwa ni katika Agano Jipya. Maana kuna tofauti kati ya huduma ama mhudumu wa Agano Jipya na Agano la Kale. Kwa hiyo twende kwenye Yohana 16 mstari wa 23 mpaka ule wa 24. Kumbuka kabla labda tusome kwanza alafu nitaelezea. Naomba niende moja kwa moja nikasome kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema. Maana kwenye tafsiri ya kawaida anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Hiyo kuniuliza si sahihi, ni tafsiri bovu. Tafsiri sahihi ni hii iliyo katika Biblia Habari Njema, ambayo nayo nitairekebisha kidogo. Anasema siku hiyo hamtaniomba chochote, kweli nawaambieni chochote mtakachomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Si Biblia ulionayo kwa kiasi kubwa itakuwa anasema siku ile hamtaniuliza. Ukisoma huo mstari wa 23 na wa 24 utaona maudhui, context yake anazungumzia habari ya maombi, hazungumzii habari ya kuuliza maswali. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo nitarudia tena, anasema siku hiyo hamtaniomba chochote, kweli nawaambieni chochote mtakachomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. 24, mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea, ili furaha yenu ifurike, ili furaha yenu iwe timilifu, ili furaha yenu ibubujike. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa yako hapa. Mungu anapenda wewe umuombe kwa sababu anajua ukimuomba lazima utapokea, na utakapopokea basi anajua kabisa utabubujika na furaha, furaha yako itafurika, na kwa maana hiyo itamletea Mungu utukufu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tutakuja kuiangalia huko mbele. Sasa kabla ya kuendelea, kuna kitu nataka tukiangalia kwenye mstari wa 23 kuchambua anavyosema siku ile, siku ile ipi. Lakini kabla ya kuzungumza hapa nikukumbushe tuliyazungumza jana. Kipindi kilichopita tulisema hivi, maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu, ama maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Na tukasema kama ni mawasiliano basi lazima hayo maombi yawe, ama hayo mawasiliano ama hayo mazungumzo yawe yana kusudi fulani. Na tukasema ili hilo kusudi liweze kutimiwa basi lazima ziletwe hoja, zipangiliwe za kusababisha hilo kusudi liweze kutimia. Hilo la kwanza tulilizungumza jana. Alafu nikasema kwamba kuna dhana potofu ambayo imeenea sana na hata kwenye faith movement watu wanaofundisha imani, na kwamba na hii dhana chimbuko lake ni Isaya 21, no, so Isaya 41:21, Isaya 41:21, ambayo inazungumza kwamba inaleta picha kwamba maombi, tunapoenda kwenye maombi, hoja tunazozitoa, tunatoa hoja kwa ajili ya kumshawishi Mungu. Angalia ule mstari wa 21, Isaya 41:21, anasema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hiyo unaambiwa upeleke hoja zenye nguvu. My friend, huo ulikuwa ni mtizamo wa Agano la Kale. Huhitaji kutumia msuli, huhitaji kumshawishi Mungu. Mungu alikwisha kushawishika, na uthibitisho wa yeye kwamba alikwisha kushawishika ni yeye kumtoa Yesu Kristo. Nataka tuelewane kwenye hilo kwanza. See? Kwa hiyo anakuambia lete hoja zenye nguvu. Isi ndio maana wanajitahidi kupeleka hoja zenye nguvu, akina mama wanafunga, akina mama wanalia, wanafunga kanga, wanajaribu kupeleka hoja zenye nguvu. Wengine wakifika pale anaelezea CV yake jinsi alivyo, jinsi ambavyo anasaidia wanakwaya, jinsi ambavyo anasaidia Sunday school, jinsi ambavyo anafanya hivi nini, anapeleka hoja zake zenye nguvu. Anasema Hezekia naye alipeleka hoja zake zenye nguvu akasikiwa. Akaongezewa miaka 15 ya kuishi. Wanazungumza kwamba kwenye Zaburi nayo kuna anazungumza si, listen. Tuko katika Agano Jipya, hatuko katika Agano la Kale. Ninapozungumza Agano Jipya sizungumzi mpangilio wa vitabu, tafadhali. Tunapozungumza Agano Jipya tunazungumza kwamba baada ya damu ya Yesu Kristo kumwagika. Sisi tunaishi baada ya damu ya Yesu Kristo kumwagika. Kumbuka damu ya Yesu Kristo ndiyo inayotuingiza katika Agano Jipya. Kwa hiyo yoyote yaliyosemwa yalielekezwa kabla ya damu ya Yesu kumwagika lazima uyapime kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Lazima uyapitishe kwenye kichujio cha msalaba. Usipopitisha lazima uchanganyikiwe. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kwenye maombi kufanya mazungumzo na Mungu, hatuendi, tunapotoa hoja zetu sio hoja za kumshawishi Mungu, ni hoja za kuleta maelekezo ya kile ambacho tunataka na tunatamani Mungu aweze kutufanyia kama baba yetu.
Sasa nitarudi kwenye hii point hapa, niiache kwanza ining'inie namna hiyo. Kwa hiyo tena turudi kule kwenye Yohana 16:13. Yohana 16:13, 23, sorry, Yohana 16:23. Alafu mambo yatakaa vizuri. Sasa angalia, anasema tena siku ile hamtaniuliza, nikwambia tafsiri mbovu, kwamba tena siku ile hamtaniomba neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Sorry. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuyaone rafiki hapa. Kitu cha kwanza ni hichi. Anasema tena siku ile. Siku ile ipi? Kumbuka, kabla ya kufa Yesu Kristo msalabani, Yesu Kristo alikuwa, ngoja nikuonyeshe kitu mahali. Maana vitu vingine tukizungumza tu hivi bila ku. Twende ukasome Yohana 3:16. Alafu tarudi tena kwenye Yohana 16:23. Kumbuka anasema siku ile hamtamuomba Baba, okay. Yohana 3:16, ngoja kwanza nielezee hii. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Neno ambalo nataka ulione ni hili hapa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwamba Yesu Kristo kabla ya kwenda, kabla ya damu yake kumwagika msalabani, kabla ya kifo chake pale msalabani, Yesu Kristo ndo alikuwa mwana pekee wa Mungu. Alikuwa ni mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, binadamu wengine wote hawakuwa mwana pekee. Si mwana pekee, yani mwana kwa nini? Kwa picha ya uhusiano wa baba na mwana. Yes, taifa la Israeli kwa ujumla wao walikuwa wanamuita Mungu Baba. Lakini hakukuwa na mwanadamu ambaye amekuja anasema kwamba Mungu ni baba yangu, nina uhusiano wa baba na mwana na Mungu. Ilikuwa hakuna, alikuwa ni Yesu Kristo pekee. Anasema mwana pekee. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo anaposema siku ile hamtaniomba neno lolote. Tena turudi kwenye Yohana 16, utaanza kumuelewa anazungumza nini. Yohana 16 mstari wa 23. Anasema tena siku ile hamtaniomba neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Siku ile ipi? Baada ya yeye kufa na kufufuka. Baada ya Yesu kufa na kufufuka. Na ukitaka kujua hilo, angalia hapa alikuwa anawafundisha, kwa ndio anazungumzia siku ile, siku ile, siku ile, siku ile, siku ile. Nini? Anazungumzia baada ya kifo chake msalabani. Ukienda mbele kidogo ukaangalia baada ya siku Bwana Yesu amefufuka, angalia ukianza niende tuanze mstari wa 17. Bwana Yesu amemtokea Mariamu baada ya kufufuka, Yohana 20 mstari wa 17. Angalia lugha ambayo anamwambia Mariamu na maelekezo ambayo anampa kuhusu kupeleka kwa wanafunzi. Anasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hiyo baada ya Bwana Yesu kufufuka anasema wazi sasa, anasema waambie ninakwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, ninakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Nini kimebadilika hapa? Kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo anavyosema kwamba siku ile hamtaniomba neno lolote, angalia ule mstari wa 23, anasema tena siku ile hamtaniomba neno lolote, amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia baada ya kifo chake, alafu na kufufuka kwake, alafu na kupaa kwenda mbinguni. Tunaona sasa, kwa hiyo kifo chake kilifungua mlango kwa wanadamu kuweza kushiriki katika kuwa wana wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hilo, twende kwenye Wagalatia pia. Tunachambua mstari wa 23. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa na kufufuka kwake, ikafungua mlango sisi kumuita Mungu Baba. Na ndicho kipindi ambacho Bwana Yesu anazungumzia, anasema Utakapofika huo wakati ambapo mimi nitakuwa nimekufa na kufufuka, baada ya mimi kumwaga damu yangu, nikaenda patakatifu patakatifu, nikawapatia ukombozi wa milele, yani msamaha wa dhambi wa milele, nikawatakasa milele, basi ninyi mtakuwa mmekuwa wana wa Mungu. Na kwa maana hiyo sasa Roho wa Baba yangu, Roho wa Mungu atatumwa kuja kukaa ndani yenu. Angalia Wagalatia 4, tulisoma wakati tunachambua kitabu cha Wagalatia kwa wale waliofuatilia. Twende kwenye Wagalatia mlango ule wa 4, alafu tutaanza mstari ule wa 4, alafu tutasoma mpaka ule mstari wa 7. Wagalatia 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Anasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, mimi na wewe tumefanikiwa kuwa wana, na kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa sababu hiyo Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba. Na anasema kama ni hivyo, wewe sio mtumwa tena, wewe ni mwana, na kama wewe ni mwana, wewe ni mrithi wa Mungu. Sasa angalia Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3. Anasema hivi: ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Unaona? Kwa hiyo anasema tumezaliwa mara ya pili kwa kufufuka kwake Yesu Kristo kutoka katika wafu. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwa nini Bwana Yesu alipofufuka anamwambia Mariamu, nenda kawaambie ndugu zangu, nakwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yao, nakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wao. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika Agano Jipya tunapokwenda mbele za Mungu tunakwenda kuongea na Baba. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe. Tunakwenda kuzungumza na Baba. Na ili kuhakikisha kwamba sisi tumekuwa comfortable, kwamba tumefika nyumbani, anasema kwamba Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba. Kama analia Aba ni lugha, Kiswahili hatuna lugha nzuri ya kumuita baba. Hiyo ndio shida. Lugha ina ukakasi kabisa. Kwa wazungu father ambayo ndio baba kwa Kiswahili wanamuita daddy. Hilo ni jina ambalo wanasema ni intimacy, jina lenye mapenzi, kwamba mtoto anampenda baba yake mno, anamheshimu baba yake mno, anamfurahia baba yake mno, unaweza kusema anamtukuza baba yake mno, kwa anamuita daddy. Yaani ni intimate, kwamba wana ukaribu. Kama hawana ukaribu anamuita father. Na kwenye Kiswahili sasa hatuna. Kwa hiyo kwenye lugha ya Kiaramaic, kwamba lugha ya ndani, Bwana Yesu alipokuwaga akiomba, alikuwa akiomba na akiongea na Mungu anasema Abba Father. Abba Father. Kwamba ni lugha ya ndani, ni lugha ya mtoto ambaye anamuelewa baba yake, anajua kwamba baba ananipenda mno, kwamba ananikubali kwa sababu yeye ni baba yangu, ananikubali kwa sababu yeye ni mzazi wangu, sio kwamba ananikubali kwa sababu ya chochote ninachokifanya ama nilichokifanya, lakini ananikubali kwa sababu mimi ni mtoto wake wa kuzaliwa na yeye. Angalia Petro wa kwanza 1:3 tumeisoma hapa. Angalia anavyosema. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ametuzaa mara ya pili kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe. Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi rafiki, jua unaenda kuzungumza na Mungu ambaye ni baba yako. Lakini angalia kuna kitu amesema kule kwenye Wagalatia 4:7. Anasema na kama wewe ni mwana, basi wewe ni mrithi, tena mrithi wa Mungu. Kwa hiyo sio tu kwamba unakwenda kuzungumza na Mungu ambaye ni baba yako, lakini unakwenda kuzungumza na Mungu ukiwa kama mrithi. Ukiwa kama mrithi. Sasa angalia jambo hili. Twende haraka haraka, labda mtu ataniruhusu. Twende kwenye Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5, alafu nitasoma kwa sio mlango wa 5, mlango wa 15, sorry. Luka mlango wa 15. Alafu nitasoma kwa kuruka, alafu tuje kuendelea nacho kipindi kinachokuja. Lakini Luka 15, nitaanza na mstari wa 11. Anasema hivi, nitasoma mstari kadhaa afu tutaruka. Anasema, akasema, huyu ni Bwana Yesu anatoa mfano. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Kwa hiyo bwana mdogo ameomba share yake ya urithi. Kwa hiyo Biblia inasema yule mzee akawagawia vitu vyake. Sasa baada ya siku si nyingi yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati ama inaitwa riotous living, kwa maisha holela, maisha yasiyofaa. Sasa tunafahamu story inavyokwenda. Akaenda akaishiwa, akala maganda ya nguruwe, degedegede, tunaifahamu inahubiriwa tangu Sunday school. Alafu baadaye akasema nitarudi kwa baba yangu, niende nikamuombe anifanye kuwa mtumishi. Kwa hiyo alivyorudi baba akampokea, akapiga sherehe. Sasa nataka tusome kuanzia mstari wa 25. 25 kuhusu yule kaka mkubwa aliyebakia nyumbani. Anasema basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. 28. Akakasirika yule kaka mkubwa, kama jinsi ambavyo walokole wengi wanapenda kukasirika wakisikia mtu mwingine ametendewa mema. Sio wote, lakini asilimia kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamesotea. Anasema akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. 30. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Kwa hiyo anamchongea mdogo wake. 31. Baba, angalia jibu la baba, ndio nilikuwa nataka tulione sasa. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Kwa hiyo wewe rafiki, ulipozaliwa na Mungu mara ya pili kwa mapenzi yake, na kwamba umekuwa mwana, na Mungu baada ya kumtuma Roho wa mwanae, yani Roho Mtakatifu, kuja kukaa moyoni mwako, na sasa unalia Aba. Biblia inasema kwamba wewe sio mtumwa tena, bali wewe ni mwana, na kama wewe ni mwana, wewe ni mrithi wa Mungu. Huyu kaka mkubwa, pamoja na kwamba vitu vyote vilikuwa ni vya kwake, lakini bado mwenendo wake ulikuwa ni mwenendo wa kitumwa. Anadhania kwamba ruhusa ya kutumia vitu inatokana na yeye kumtumikia Mungu, inatokana na yeye kuvuja jasho. Hajui kwamba ruhusa ya kutumia vitu ameipata kwa sababu yeye ni mrithi wa huyu mzee. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mimi ni baba yako, wewe ni mrithi wangu. Kwa hiyo unavyokuja kwangu kuleta mahitaji yako ama unachotaka kitu chochote, nataka uje na dhana hii. Nataka uje ukitambua kwamba vitu vyote nilivyo navyo ni mali yako. Dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake ni mali yake Bwana. Na huyo Bwana ndio baba yako wewe. Na kwa maana hiyo basi mambo yote hayo yaliyoijaza dunia, vitu vyote na hiyo dunia ni urithi wako wewe. Kwa hiyo wewe baba yako ndio mmiliki wa dunia, wa mbingu na nchi. Huyo ndio baba yako. Je, unajitambua kwamba wewe ni mrithi wake? Je, unatambua kwamba hayo yote aliyoumba mbingu pamoja na nchi aliumba kwa ajili yako wewe? Je, unatambua kwamba aliumba malaika ili wakutumikie wewe? Je, unatambua kwamba fedha na dhahabu na kila kitu ambacho Mungu alikiumba alikiumba kwa ajili ya wewe ambaye ni mwanawe mpendwa? Je, unalijua hilo? Je, unatambua kwamba wewe ni mrithi pamoja na Kristo, ama unakwenda pale kama mtumwa? Unaenda kwenye maombi unajaribu kumshawishi Mungu akupe kitu ambacho tayari ni cha kwako. So unaona ni tofauti na Agano la Kale? Alafu muda umetuishia. Sasa kama ungependa kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate roho wake na ili uweze kuwa mwana wa Mungu na ili uweze kuwa mrithi wa Mungu, basi fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tungependa kusikia kutoka kwako.
kama utaridhia katika moyo wako. Lakini zaidi ya yote nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kukutunza mpaka siku ile ya Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.